Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Bwana Maharage Chande amesema safari iliyoanzishwa na shirika hilo kuelekea katika malengo yao ya kuwapatia wananchi umeme wa uhakika kwa bei nafuu inaenda kwa kasi kutokana na utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya umeme. Chande amesema hayo leo Juni 17 mwaka 2022 katika hafla ya uwashaji wa mtambo wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia kupitia mradi wa Kinyerezi 1 Extension, huku akisisitiza kuwa mitambo mitatu iliyobaki ambayo kila mmoja utaweza kuwasha umeme wa megawati 45 itaendelea kuwasha kwa kila wiki. Bwana Maharage ameendelea kusema mradi wa upanuzi wa Kinyerezi 1 kwa ujumla utazalisha megawati 185 ambazo kufikia mwezi Disemba zitakuwa zimeshaingizwa katika gridi ya taifa.
Hii mitambo ili upate hizo megawati 185 kuna mitambo minne, na kwa kuwa ni mitambo mikubwa sana hauwezi kuiwasha yote mara moja pap kwa mara moja. Kwa hiyo unawasha mmoja, unauacha kwa muda fulani, kuna muda uangalizi wake nini, alafu unakwenda wa pili, alafu unakwenda wa tatu, alafu unakwenda wa nne. Kwa estimate ya mainjinia ni kwamba kila baada ya wiki moja watakuwa wanaendelea kuwasha mmoja mmoja mpaka kule. Na wakati unavyowasha unakutana na changamoto tuning nini inabidi ufanye. Kwa hiyo kunakuwa na hicho kipindi cha kuhakikisha mitambo yote inawaka vizuri.
Ni lini sasa tutarajie itakuwa kwenye gridi kabisa?
Novemba, Disemba mwaka huu.
Tutarajie nini? Yaani
Watarajie kwamba wakati wa kipindi cha kwa sababu hii ni mitambo inaendeshwa na gesi asilia, na kama unavyofahamu wakati wa kipindi cha ukame maji huwa yanashuka. Kwa hiyo watarajie sasa uwezo wetu wa kukabiliana na ukame pale unapotokea unakuwa umeongezeka. Kwa sababu sasa kwenye grid utaleta megawati 185 za gesi. Kwa hiyo bwawa letu kama la Kihansi kwa mfano ambalo lina megawati 180, wakati wa ukame linashuka lile mpaka saa nyingine megawati 60. Unakuwa umepoteza megawati ngapi? 120. Sasa ukiwa na hii inafanya kazi, it means ile 185 unaweza kuziba lile pengo pale wakati unasubiri ukame uishe, maji yaanze kupita tena ili bwawa lile nalo lianze kuzalisha. Kwa hiyo watarajie wateja wetu uwezo wetu na safari yetu ya kuwa na umeme nafuu na uhakika tunaenda nayo, ila safari ni hatua. Huwezi kuruka moja kwa moja ukafika kwenye safari mwisho, unakwenda na hatua, na hii ni hatua muhimu sana katika safari hiyo.